Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema Afrika Kusini ni demokrasia ya kikatiba ambayo imekita mizizi katika utawala wa sheria, haki na usawa. Serikali ya Afrika Kusini haijawahi kunyakua ardhi yoyote. Bwana Ramaphosa alikuwa akijibu matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump. Rais huyo wa Marekani alisema bila kutaja ushahidi kwamba tabaka fulani za watu nchini Afrika Kusini wamekuwa wakitendewa vibaya sana na kwamba atakata ufadhili wa nchi hiyo hadi swala hilo litakapochunguzwa. Afrika Kusini inanyakua ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana, Trump alisema kwenye chapisho la mtandao wake wa kijamii wa Truth Social Post. Marekani haitanyamaza, tutachukua hatua pia. Nitakata ufadhili wote ujao kwa Afrika Kusini hadi uchunguzi kamili wa hali hii utakapokamilika, alisema Trump. Akijibu hayo kupitia ujumbe wake kupitia mtandao wa X, Ramaphosa amesema sheria ya unyakuzi iliyopitishwa hivi majuzi si chombo cha kutaifisha, bali ni mchakato wa kisheria ulioidhinishwa kikatiba ambao unahakikisha upatikanaji wa ardhi kwa umma kwa njia ya usawa na haki kama inavyoelezwa na katiba. Afrika Kusini kama Marekani na nchi zinginezo daima imekuwa na sheria za unyakuzi ambazo zinasawazisha hitaji la matumizi ya ardhi, umma na ulinzi wa haki za wamiliki wa ardhi. Tunatazamia kushirikiana na utawala wa Trump kuhusu sera yetu ya mageuzi ya ardhi na masuala yenye maslahi baina ya nchi mbili. Tuna hakika kwamba kati ya shughuli hizi tutashiriki uelewa bora na wa pamoja juu ya mambo haya, licha ya misaada ya PEPFAR ambayo inajumlisha asilimia 17 ya programu ya ukimwi ya Afrika Kusini. Hakuna ufadhili mwingine unaopokelewa na Afrika Kusini kutoka Marekani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV_TZ.